Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hapa tuko wachambuzi, niko Hamis Juma Isa pamoja na Juma Choki, bondia ambaye amekwisha fanya makubwa sana katika mchezo wa masumbwi na akipita ki mbinu, lakini pia akizungumzia kwa uzoefu kutokana na hiki ambacho kinaendelea hapa na namna ambavyo amerejea Fadhili Majiha ni kuhakikisha anataka kumaliza hili pambano.
Kabisa.
Unaona punch ambazo anapiga
Majiha anapiga combination nzuri pale, John Zile anakumbatia, anasema kwamba kukumbatia ni sehemu ya mchezo, lakini nafurahishwa na Majiha jinsi anavyoforce, anavyomkatia ring na anapiga body punch na kupandisha juu, kwamba anapiga body punch kwamba kumpunguza nguvu kidogo, na ana connect na left hook juu.
Fadhili Majiha hapaswi kuweza kupaniki kutokana na aina ya mchezo ambao amekuwa akiutumia John Zile, na kitu ambacho anapaswa kuweza kufanya ni kutafuta namna ya kuweza kumkwepa, kwa sababu akipiga ngumi ya kwanza, ya pili, wakati anatafuta combination ama wakati anatafuta ile finishing punch, basi John Zile amekuwa akitumia uwanda huo kuweza kumkumbatia Fadhili Majiha. Hivyo Fadhili Majiha anaweza kutumia mbinu mbadala ya kuweza kutafuta stance ambayo anaweza akamtoroka na kuweza kumpa surprise punch, ikiwemo kumpiga left hook ama right hook ama kumchipua na uppercut.
Very good, very good Majiha.
Namna hiyo
Pia nimependa uvumilivu wa John Zile kwamba kweli amejiandaa, amejua kwamba anaenda kukutana na bondia mkongwe na bondia namba 1 hapa Tanzania na kidunia ni namba 6 sasa hivi Majiha. Kwa hiyo amejiandaa kukabiliana na Majiha mpaka hii raundi ya 5 tunaona kwamba bado ana uhitaji wa kuendelea na mchezo.
Namna ambavyo amekuwa akimuinda John Zile, Fadhili Majiha, kuna punch ambayo ameipiga hapo, ni left hook.
Body punch nzuri, amepiga body punch nzuri John Zile.
Yeah. Ni John Zile all the way from Ghana.
John Zile.
Na sekunde zimesalia chache kuelekea raundi ya 7. Hiyo ni raundi ya 6 imemalizika na kwa sasa hivi ni raundi ya 7.
Tingo Bonge bado, lakini tuna bout ya Saidi Bwanga pamoja na Gurpreet Singh bado, lakini pia tuna bout ya Shagembe pamoja na yule aliyempiga Twaha Kiduku Tanzania, South Africa Asamale Welem bado, lakini pia tutamaliza na bout ya Mfaume Mfaume kutoka Knuckles Camp. Kwa hiyo tuendelee kuenjoy bout, bado ziko nyingi, niendelee kutamba uwepo Aidan mchambuzi kutoka Azam TV, lakini bila kumsahau pia Gilbert Johannes naye yuko hapa kuangalia knockout ya mama 2024, second out of three, second out of three. Na sasa ni round ya 7.
Fadhili Majiha all the way up to round ya 7 hii, pambano ambalo linakutanisha nchi mbili, nchi ya Tanzania kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki, lakini nchi ya Ghana kutoka ukanda wa Afrika ya Magharibi. Ni bek yenu Zile ama John Zile, huyo ambaye amevalia bukta nyeusi yenye ufito mwekundu ama bukta nyekundu yenye ufito mweusi na gloves za blue. Lakini Fadhili Majiha kwa upande wa Tanzania akiwa amevalia bukta ya zambarau na gloves zake nyeusi. Ni bondia mwenye renki ya namba 1 kwa uzito wake kwa Tanzania, lakini huyu ni bondia namba 2 kwenye uzito wake pale nchini Ghana. Na yote kwa yote yanaendelea hapa katika knockout ya mama kwenye ukumbi wa The Superdome hapa Masaki, Dar es Salaam. Na niko hapa mchambuzi Khamis Juma, lakini niko na mtaalam bondia champion, nimekusahau jina, Juma Choki.
Juma Choki.
I say usiku umekuwa ni mrefu kweli kweli, Juma Choki.
Hamis Juma Isa.
Na nakumbuka mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni kwenye gym ya Mafia kule, baada ya kubadilishana mawazo, na moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kutoka kwako Juma Choki ni kwa namna gani ambavyo mabondia mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kuhakikisha Mnaendelea kulinda heshima zenu hasa mnapokwenda nje ya nchi, kwa sababu ulikuwa umetoka kupambana pambano lako Saudi Arabia, kitu kama Dubai, ilikuwa ni Dubai.
Ya, promotion. Ya. Yeah, kabisa. Kabisa. Dubai, Dubai, Dubai. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine tunaweza tukasema tunajifunza. Hata huyu John Zile ametoka Afrika ya Magharibi kuja kuiwakilisha nchi yake ya Ghana hapa nchini Tanzania, lakini Fadhili Majiha anamwambia pengine ushindi utausikia kwa hichi ambacho anamuonesha, na John Zile amebadilika, unaona ambavyo amekuwa akiweka ile high guard ama guard ya juu, lakini kwa sasa hivi anafungua mikono
Yeah. Right hand nzuri kwa John Zile.
yeah.
Yeah.
Amekuwa akifungua mikono kwa sasa hivi na anapeleka ngumi kwa Fadhili Majiha, lakini Fadhili Majiha yeye hana tabia ya kuweka gadi kama ambavyo unaona amekuwa akislip, lakini pia akiweza kufanya bob ili kuweza kumtisha John Zile. Akijaa kwenye mfumo anaweza akatumia ile right ama jab kwa ajili ya kuweza kumaliza mchezo, lakini bado nafasi imekuwa ni finyu kutokana na John Zile kuweza kulinda kwa uangalifu mkubwa zaidi.
Yeah. Pia nimependa utulivu wa maboksa wote wawili, mabondia wote wawili wameonyesha utulivu wa hali ya juu na mbinu za hali ya juu kwa maboksa wote wawili, kwa sababu tunamwona John Zile kila raundi zinavyoenda tunaweza kusema ataacha hapa, ataacha hapa, na wanazidi kuchangamka kila raundi zinavyoenda. Pia tunamwona Fadhili Majiha Stopper, my brother, kwamba ana utulivu wa hali ya juu na kwamba kutuaminisha kwamba bendera ya Tanzania kwamba itazidi kupepea tu kwa upande wake.
Kiufupi, bendera ya Tanzania iko mikono salama kwa Fadhili Majiha, lakini pia wanagana wote.
Right hand nzuri kwa Fadhili Majiha, piga right nzuri Majiha.
Yes, imekubali.
Oh, very good.
Mafia Boxing Promotion kutoka nchini Tanzania tunaendelea kuiheshimisha ile knockout ya mama 2024. Tunaendelea kupata vibe ya burudani ya mchezo wa ngumi ama mchezo wa masumbwi. Nichukue nafasi hii kuendelea kutambua uwepo wa mheshimiwa mbunge kutoka Morogoro vijijini, kaka yangu Mheshimiwa Daktari Babu Tale yuko hapa akiambatana na msaidizi wake ndugu yangu Kwembe. Inakuwa ni jambo zuri, lakini pia niendelee kutambua uwepo wa wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujitokeza katika ukumbi huu. Hii ni Superdome leo siku ya tarehe 27, bado tuko hapa kuianikiza knockout ya mama 2024. Second out of three. Second out of three. Na sasa ni round ya 8, ladies and gentlemen.
Of course ni raundi ya 8 hiyo ambayo inaendelea, moja kati ya fight bora kweli kweli, moja kati ya fight ambayo imeinua wana masumbwi wote, lakini hata wale ambao walikuwa wakihang na usingizi ama walikuwa wakisinzia, basi kutokana na shangwe ambalo linaendelea hapa the Superdome Masaki, basi wamekwisha inuka na kuweza kuweka macho yao angavu kabisa kama si kwa umakini mkubwa kwa ajili ya kuweza kufuatilia fight hii ambayo inakutanisha mabondia kutoka nchi mbili tofauti, bondia Fadhili Majiha, bondia mwenye ranking ya namba 1 kwenye uzito wake Super Bantam kutoka nchini Tanzania, lakini bondia John Zile ama benki yenu Zile kutoka nchini Ghana. Hadi hivi sasa raundi ya 8, ngoma bado ni 50-50. Kila mmoja amekuwa akitupa ngumi, lakini kila mmoja amekuwa akizuia kwa namna yake, na ubora umekuwa ni wa hali ya juu, na hizi namba zinathibitisha ubora ambao wapo nao.
Yeah.
Fadhili Majiha ameonyesha ubora wake, lakini John Zile ameonyesha ubora wake. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Wasafi TV, TBC, ama shirika la utangazaji la Tanzania, Tanzania Broadcasting Corporation, yeah.
Very good. Nice 1-2 kutoka kwa John Zile.
Bila kusahau Mafia Online TV. All in all, endelea kufuatilia, bado kuna mapambano takriban matatu, lakini moja kati ya pambano kubwa ni pambano la Mwafrika Kusini Asemale Vilem pamoja na Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion, bila kusahau the King of Mabibo, mapafu ya mbwa, Mfaume naye atakuwa ulingoni na utakuwa ni mchezo wa mwisho.
Nice, nice, nice right uppercut kwa Fadhili Majiha.
Nice. Yeah.
Fadhili Majiha ameona kweli leo tunaangalia ngumi za kikubwa hizi. Safi, body punch nzuri kutoka kwa Fadhili Majiha, ana score, anapiga body punch, anatembea Fadhili Majiha, ana slip, anamwongopea mpinzani wake, anamdanganya kama anamdanganya vizuri Fadhili Majiha kwamba nice 1-2 kwa Majiha.
John Zile alijisahau kuweza kuweka gadi ama kuweza kujilinda katika paji la uso, akakutana na pakati ambayo hii nyingine no, Namna ambavyo anapiga left hook, kuna kitu anakitafuta, na unaona ambavyo anapiga hizo jab kwenda kwenye paji la uso la John Zile Fadhili Majiha, kuna kitu ambacho anakitafuta.
Yeah, nice left hook. Yeah. Nice. Nice left hook kwa Fadhili Majiha.
Imekubali ya
Ya, nimependa utulivu wa Fadhili Majiha na kurelax.
nyingine hiyo,
Ana relax kwamba anajua kwamba muda ushaenda, kwa inabidi ni score tu kwamba ile nice body punch kwa Fadhili Majiha, nice left hook. Nimependa mchezaji wa Fadhili Majiha kwa kurelax na kutembea kushoto na kulia na kumdanganya mpinzani wake John Zile. Anatafuta mbinu ya kuweza kumkaba Fadhili Majiha aweze ku counter na yeye aweze kupata chochote kitu, lakini namuona Fadhili Majiha anazidi kutumia uzoefu na utaalamu wa hali ya juu na combination nzuri kama unavyoona hivyo. Fadhili Majiha amerelax, anapiga combination nzuri na anatembea. Raundi ya 8 imeisha na
moja kati ya fight bora, moja kati ya fight nzuri. Na leo mabondia waliokuja na waliopanda ndege, nauli zao hazijaenda bure, naweza kusema hivyo
ya ajenda bure, ya ajenda bure.
yeah.
Pia ningependa kuwasifu pia waandaaji wa tamasha Mafia Box Promotion chini ya usimamizi wa CO Hali za Yumba kwa kuangalia chachu ya mkurugenzi, yani chachu ya mabondia waloletwa ni mabondia wazuri, ni changamoto kiupande sisi.
Waandaji, mkurugenzi,
Kwa hiyo maboksa wote walioshinda kwa siku ya leo na wajue wapi walipokosea, wapi walipopatia, kwamba next fight waweze kufanya vizuri zaidi walivyofanya leo.
Endelee ndugu yangu Juma Choki yuko hapa. Endelee
Second out of the ring. Na sasa hii ni round ya 9.
Raundi ya ikiendelea hapa katika ukumbi bora kabisa wa The Superdome Masaki, Dar es Salaam, katika knockout ya mama phase 2 ama season ya pili, ambapo the season ya kwanza ilipigwa pale katika ukumbi wa City Center Hall Magomeni, Dar es Salaam, 5 mwezi wa 10 2024. Leo ni tarehe 27 ambayo pambano hili ama mapambano haya yalianza tarehe 26 na usiku ulibadilika pale saa 6 kamili za usiku kwa muda ule wa GMT, Great Meridian Time.
Very good Majiha.
Imekubali?
Majiha kapiga left hook nzuri.
Ndio.
Very good, very good tena Majiha. Nice left hook, nice.
John Zile naye amekuwa akizitupa,
Nice left hook. Hapa imekuwa nipe nikupe.
nipige nikupige. Yeah.
Nipe nikupe kwa maboksa wote wawili kwamba hataki kukimbiana sasa, wanataka kuoneshana umwamba kwamba tupigane kama wanaweza kupigana, lakini namuona Fadhili Majiha mfupa asokwe kiepe nyama anaonesha anazidi kutupa vitu vizuri wa Tanzania na mashabiki wake kiujumla.
Ndio. Naam.
Naam, Zile akiwa na Fadhili Majiha, Tanzania wani hutaki jinyonge.
Yeah. Yeah, utaki ujinyonge, yani utaki usitake, Fadhili Majiha ndo Tanzania wani.
Tanzania wani nani ana nyota nyingi kushinda Majiha? Hakuna.
Hakuna.
Ana nyota 4.
Nice left hook kwa Majiha.
Ana nyota 4 lakini ukimtazama
Na akishinda pambano hili likiingia kwenye rekodi anaweza akawa nne na nusu.
Nice, nice uppercut left hook. Nice left kwa Majiha. Majiha anapiga combination vizuri pale.
namna ambavyo
Oh, napenda mchezaji wa Fadhili Majiha na anajifunza vitu vingi kutoka kwa Majiha kwamba yani anavyoataki mashambulizi yake, anavodanganya, anavyoanza na body punch, anapiga body punch, anaogopa kama anapiga body punch afu ana connect na right hand juu.
right, yeah.
Yani kwamba ni technique nzuri, na pia kwamba naona kona yake imetulia, kona yake chini ya usimamizi team kocha Kwame Nkrumah, professional coach hapa nchini Tanzania, ana historia nzuri sana ya ukocha kwamba toka alipokuwa na Fadhili Majiha mpaka sasa Fadhili Majiha anazidi kuwa na ubora, na ukiangalia Majiha kwamba hana umri mkubwa.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Majiha huwezi kunifananisha na mimi bro.
Ana miaka 31.
Ya, kwamba lakini bado ana ubora wa hali ya juu. Nice body punch kwa Fadhili Majiha. Yes, nice left hook kwa Majiha. Kwa hiyo
Lakini ukitazama pia body language ya Fadhili Majiha nakwambia kwamba ni mtu ambaye mazoezi kwake ndio kipaumbele, na ni kitu ambacho kinaendelea kumfanya azidi kuwa bora, kwa sababu kama asingeendekeza mazoezi basi tusingeweza kumuona akiendelea kudominate.
ya kabisa kabisa.
Lakini kuwa na consistency nzuri hasa wakati anapata kupambana na baadhi ya mabondia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tunaamini kuwa mabondia ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania wana mbinu tofauti ukilinganisha na mabondia kupatikana Tanzania, kutokana na ulinganifu wa walimu ambao tunao.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Wengi wa walimu wamepita kwenye mikono ya walimu hapa hapa nyumbani, lakini tofauti ya walimu wa nje pengine wanakuwa na mbinu tofauti ambazo mabondia wengi wa nyumbani hawazijui, na wale wa kule mabondia walimu ambao wanapatikana Tanzania wana kitu ambacho pengine hakijulikani kwa mabondia wa nje ya mipaka ya Tanzania.
Umetoka Tanga kuja kufuatilia fight hii ya knockout ya mama. Hii ni 2024. Baada ya hapa tunatakiana heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Mungu atupeleke kwa uwezo wake. Tunaelekea kwenye final round na ndio itakuwa round ya mwisho, kwa maana 10 final round, the round inayofuata, second out of the ring, second out of the ring. Round ya mwisho.
Of course ni raundi ya mwisho, raundi ya 10, na ni raundi ambayo hakuna mtu ambaye ameamini pengine kama fight itakwenda raundi ya 10, lakini hatuwezi kuacha kusifu ubora wa benki yenu Zile ama John Zile ambaye amekuja kuonesha uthubutu wa kumwambia Fadhili Majiha kuwa you are the number one, lakini I'm the second one kule nchini Ghana, na kile ambacho kinasemwa nami basi kinathibitishwa na kuoneshwa na John Zile.
Ya. Kabisa. Kabisa kabisa. Ya.
Lakini Fadhili Majiha ni bondia ambaye amekuwa na wakati bora hasa katika kushambulia.
Kabisa kabisa.
Umeona zile ngumi ambazo anatupa hapo, naam, amepiga ile right hook yeah.
Kabisa. Nice left hook kutoka kwa Fadhili Majiha. Ya, nimependa Majiha kwamba kama narudia tu kuongea kwamba Fadhili Majiha nimependa performance yake ya mchezo tulivu.
Na
Pia tunaangalia ngumi za kikubwa kwamba anachokoza, anapiga jab ya uongo kwamba ajue mpinzani wake aweze kufungua, anaweza kupata counter nzuri. Nice body punch kwa John Zile. Pia fight nzuri. Pia ninapenda kuwasifia maboksa wote wazuri kwamba kona zao zimefanya vizuri sana.
Kwa kuandaa chini ya usimamizi John Zile kutoka kona yake kutoka Ghana, imemwandaa vizuri kwamba alikuwa anatambua kwamba alikuwa anakutana na bondia ni namba 1 hapa nchini Tanzania Fadhili Majiha Stopa, kwa hiyo lazima ajiandae vizuri, na ndio maana tunamuona mpaka ana survive mpaka hii raundi ya 10 na ya mwisho.
Yeah. John Zile ameendelea kuwa bora hasa katika kuhakikisha analinda ngumi ambazo zinakuja kutoka kwa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha ngumi ambazo anazipiga ni ngumi za timing, na unaona ambavyo anarusha right hook, lakini pia jab ambayo ameipiga kidogo iweze kugusa katika ndio amepiga jab ambayo imekwenda katika paji lake la uso, lakini hizi right hook ambayo amekuwa akizipiga Fadhili Majiha zimekuwa na faida hasa za kumnyong'onyesha John Zile, lakini John Zile naye amegoma kata kata kuweza kuwa mnyonge mbele ya Fadhili Majiha, na huu ndio ubora wa mabondia hawa wawili kutoka nchi mbili tofauti, Tanzania dhidi ya Ghana kutoka Afrika ya Magharibi.
Nice Majiha. Kabisa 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 kabisa. Raundi ya 10 na ya mwisho, na sekunde zimebaki sekunde kadhaa tu za pambano hili la kuisha, lakini tunaona Fadhili Majiha anavoonesha mchezo mzuri. Pia tunaamini kwamba Watanzania pia wanaamini kwamba bendera ya Tanzania ipo mikono salama kwa Fadhili Majiha Stopa. Pia tungependa kumpongeza opponent wake huyu John Zile kwa mchezo mzuri aliouonesha, ustamilivu, pia ana roho ya kibondia. Oh, raundi ya 10 na ya mwisho imekwisha. Kutoka kwa
Mabondia wote wana furaha kubwa kutokana na kile ambacho wameoneshana. Mabondia wote wana furaha kubwa. Fadhili Majiha huyo hapo, Fadhili Omari Majiha, moja kati ya bondia ambaye ameendelea kuwa na kiwango bora, na hii ni siri ya kuwa na mazoezi ama kuwa na uvumilivu mkubwa hasa wakati anapambana. Lakini yule ni John Zile ama benki yenu Zile all the way from Ghana, Black Star tunaweza kusema hivyo, lakini anatoka ukanda wa Afrika ya Magharibi, huku Fadhili Majiha akitoka ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Ni mabondia ambao ranking zao zinatosheleza kusema kuwa raundi 10 zimemalizika, kila mmoja akionyesha ubavu wake. Lakini ukitazama mara ya mwisho, maana nilivyosema mara ya mwisho nimekumbuka ule wimbo wa Alikiba alivyosema mara ya mwisho mimi na wewe kuonana kipindi kile twasoma. Unakumbuka hiyo nyimbo eh? Nimekumbuka hapa na mara ya mwisho Fadhili Majiha kupoteza pambano lake ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 9 2019. Can you imagine huu muda ambao Fadhili Majiha ameuchukua hadi kuweza kudominate ubora ndani ya miaka takribani 4 kama si 5. Na tumsikilize jaji, I mean, MC.
Katibu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, akiwa ameambatana pia na Mheshimiwa DC Kinondoni, Mheshimiwa Sadi Mtambule, lakini pamoja na kaka yetu CEO kutoka Mafia Boxing Promotion Ali Zayumba. Bout iliyomalizika sasa, matokeo ninayo na kama ifuatavyo. Ladies and gentlemen, Sakwe Mtulia 100 kwa 90, Muhammad Doro 100 kwa 90, Zakaria Mwaseba 99 kwa 91. Ladies and gentlemen, kwa mantiki hii, the winners unanimous decision all the way from Mfupa wa Sokwe, all the way from Tanzania, red corner, Fadhili Majiha.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.